Kubwa ni wale watoto walionusurika kwenye ajali ya kule Karatu wamesafirishwa kwenda nchini Marekani, lakini pia kuna masuala mbalimbali ambayo yanatokea ikiwemo kule bungeni. Kwa hiyo tuyasikie hayo na mengine mengi yaliyoandikwa kwenye magazeti asubuhi ya leo. Karibu mtazamaji, nikujuze yalivyoandika magazeti ikiwa leo ni Mei 15, 2017. Nikianza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasomeka wanafunzi watatu majeruhi Vincent wasafirishwa. Ni safari ya matumaini, wasindikizwa na wazazi wao, daktari muuguzi. Ndege iliyowachukua ni ya mtoto wa mhubiri Bill Graham wa Marekani. Ni habari kubwa iliyoandikwa na gazeti la Habari Leo asubuhi ya leo. Habari nyingine inasomeka kamati 7 za bunge kuunda chama kudhibiti ajali barabarani. TFDA yasema dawa zilizo sokoni ni salama. Ndalichako kuhitimisha mjadala wa vitabu feki hii leo ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Na habari picha inaonyesha majeruhi wa ajali ya gari ya shule ya msingi ya Lucky Vincent ya Arusha wakiwa na wazazi wao katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro kabla ya kusafirishwa kwenda Marekani kwa matibabu hapo jana. Gazeti la habari kubwa inasomeka mali za kigogo zashikiliwa, zipo nyumba za kifahari na viwanja zaidi ya 30 katika mikoa mbalimbali. Majeruhi ajali ya wanafunzi Arusha wapelekwa Marekani ni habari nyingine iliyopewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Habari nyingine inasomeka wasaliti CCM wawekwe pembeni, ni kauli ya Bulembo ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya CCM. Mwambungu wazikwa UVCCM wasema ndoto za Lowassa ni sawa na za mfu. Kada mwingine wa CCM wauawa Kibiti ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Mtanzania habari kubwa inasomeka mbunge ahofia maisha yake mauaji Kibiti. Ni baada ya kigogo mwingine wa CCM kuuawa, idadi waliopoteza maisha yazidi kuongezeka. Wanafunzi waliojeruhiwa wapelekwa Marekani. Bomoa bomoa ya muibua Mnyika bungeni jimboni ni habari kubwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mwananchi habari kubwa inasomeka katibu CCM wauawa kwa risasi 8, awa kiongozi watano kuuawa katika kijiji cha Nyambunda wilayani Kibiti. Kitila asema bajeti ya maji inatosha. Upinzani asema NECTA ichunguzwe sakata vyeti feki. Habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari inayosomeka hali sasa ngumu mikopo elimu ya juu. Gazeti la Nipashe habari kubwa inasomeka jambazi la uawa kisa fedha za ATM, majeruhi shule Lucky Vincent waenda Marekani. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Lakini kuna habari inayosomeka siri ya kada kuuawa akienda kuoga Kibiti. Ni gazeti la Nipashe asubuhi ya leo. Tugeukie kurasa za michezo na burudani, tukianza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ya kimichezo inasomeka mkataba mpya wazua zogo Simba, Serengeti vitani kwa Mali leo, Tanzania ya ng'ara riadha kanda ya 5 Afrika. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa michezo umeandika bao la Chirwa la washabiki, mabeki wa mliza Firi, Msuva itesa Yanga. Ni habari nyingine kubwa ya kimichezo kwenye gazeti la Uhuru. Gazeti la Mtanzania habari kubwa inasomeka Hans Poppe ajiuzulu kamati ya usajili Simba, Serengeti Boys Mali kuchuana AFCON leo, chanzo kasi ya ubingwa Yanga chabainika. Ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa michezo umeandika udhamini mgogoro wa nukia Simba, Mtanzania aweka rekodi mbio za Afrika, ushindi ni kama kawa hii leo ni timu ya Serengeti Boys. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe ukurasa wake wa michezo umeandika Lwandamina aonya ubingwa Yanga Sports Club, asema kazi bado, Msuva kuikosa Toto kesho, Omogi ubingwa Simba basi tena, Kaspa kuungana na Future Diamond. Ni habari nyingine kubwa ya kimichezo kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Champion habari kubwa inasomeka Hans Poppe asema Veva ndio kaniondoa Simba, Mo naye ajitoa dai bilioni 1.4 Msimbazi. Ukurasa wa nyuma gazeti hili, Liverpool yatibua hesabu za Arsenal, Man U yapigwa, Mourinho adai hata akikosa Europa poa tu. Mahrez asema Chelsea ni klabu ya ukweli. Gazeti la Bingwa ukurasa wake wa mbele umeandika kombe la Yanga la pamba, na ukurasa wake wa nyuma umeandika vichapo, Spurs yajipigia kwa Man U, Liver yaua, mashabiki Arsenal mlilia Sanchez, Conte anza mkwara England. Ni gazeti la Bingwa ukurasa wake wa nyuma. Kwa muhtasari ndivyo alivyoandika magazeti asubuhi ya leo.